Walikuwa 221. Zile 221 bulletins ziko considérées ni 215 na zilikuwa ziko nile ni sita, na président mwenye ana beba commission nani comité ya mupya ya Baraka Flava alitoka na 99 voix, Ilegi Ali Ela. Demokrasi faut tufanye maélections. Tukafanya maélections, mwenye alipitaka alikuwa ni Patient Rashidi. Patient Rashidi pour le moment iko Goma, alifanya miaka yake yote 5 na mbele ya kutoka akafanya il faut atoke d'une manière iko démocratique. Akafanya maélections na Zacha akachaguliwa na comité yake yote, nadhani liste mko mnaiona pale. Nao walifanya miaka yao 5, akasema non, na sie mandat yetu inaisha, il faut na sie tutoke. Mais gisi sheria za Baraka Flava zinasema angependa kupostuler tena angetaka, lakini beka no, mimi naacha wengine wakamate, na ndio maana leo tuko wapo. Batu wenye tuko tunachagula leo, tuko tunachagula ni comité ya mupya ya Baraka Flava. Tuko na bacandidats wawili, kila mtu iko na bamembres yake benye alisélectionner ya faire partie ya comité yake. Tuko hapa tungetaka aussi tuprésenter bacandidats yetu wenye tuko navo, na bacandidats nadhani wanayua maconsignes. Tulisema consigne ya kwanza, bale watu wenye pia kulisemaka pour la première fois mu comité yako na wenye CENI au sie commission tuna reconnaître, ndo utaprésenter leo mu salle na ndo unapaswa kia nao leo mu salle. Hautatuambia seme fulani haiko. Mtu uko nataka afanye vitu ya Baraka Flava, alafu tena siku ya élection, siku ya lazima kama leo, oh haiko. Donc atone mo sériosité yenye iko. Nadhani leo ndio siku ya maana mu vitu vyote. Nasema bongo kweli? Alafu kisha tena mtu mwingine useme haiko, sidhani kama ile. Na numéro 1, candidat numéro 1 ku côté ya présidence ni Legi Ali Elakano. Tungependa asimame na tumpigie mikono. Sawa, munamuona, unaweza ukaikala. Vice-président wake ni Selemani Mwelwa PJ, na anaweza akasimama. Alimasi Akonkwa Masirika Felicien Altesse anaweza akasimama, yeye ni conseiller. Tuko na Jafar Alinoti na anaweza akasimama. Donc ku constat yetu ya ku comité ya kwanza watu wawili hawako, tuko na David Issa, candidat numéro 2. Candidat numéro 2 ni Smalto Mzee Babas, anaweza akasimama. Kimya, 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 s'il vous plaît. Kimya, kimya, kimya. S'il vous plaît, tuheshimie utaratibu. Batu ya numéro 2 wanaonekana wako na makelele. Ku numéro 1 hatukusikia zile makelele. Mwa muna discipline. Vice-président ku comité ya Smalto ni Willy Nunda, anaweza simama. Sawa, tunaenda secrétaire titulaire ni Espoir Malumbe, anaweza akasimama.
Espoir Malumbe.
Espoir Malumbe anaonekana iko absent mu salle. Silva Kambale, secrétaire adjoint, anaweza akasimama. Naye anaonekana haiko mu salle. Alibakia nje anga na haiko. Silva Kambale haiko, Sara Mbilizi haiko, Johnson River haiko, Simon Anzuruni haiko, wote hawako mu salle. Mimi nadhani kila mtu anayua consigne selon gisi tulisema par rapport à ile point. Ile point.
Naona muda unaenda, Mimi nataka aborder plan d'action yangu. Niliélaborer plan d'action yangu au plan d'action yangu iko élaboré sur base uniquement ya kutafuta kuinua na kusisimua sanaa ya kwetu Fizi. Hiyo ndio objectif. Na ndio kitu gani tunakosa kile. Cha kwanza nitaanza mu cadre yenye kwa administratif. Mu cadre yenye kwa administratif nitajikaza Baraka Flava ipate statut yenye iko reconnu ku niveau local, provincial na national. Na hiyo kitu mwenye alinipromettre kama itafanyika ni Excellence Jean-Jacques Lakano. Yeye pekee alisema ataongea na watu wanahusika na hiyo kitu pour que hiyo document ifike hapa. Ingine ya pili, tunabidi tuko na bureau hapa Baraka Flava. Ya longtemps tuko natumika mais hatuna bureau. C'est une obligation sine qua non ya sisi nao tukuwa na bureau hapa. Ingine kitu kuhusu award na compétition ni kitu kenye nilikuwa nishaongea na wakuu viongozi na wameniahidi kama watakuwa nafanya hicho kitu. Ingine kitu tuna prévoir ilikuwa yenye tunaita kakitu kwa simple tukanommer monthly recap. Monthly recap inalenga façon gani? Kila mwezi sisi comité tutakuwa na tunafaa annonce ku réseaux sociaux ama ku radio ya kusema kama kila mwezi tutakuwa na chagula. Par exemple kama ni côté ya danse ya R&B tunachagula kukuwa natoa kila mwezi tunampatia cadeau ule mwenye aligagner soit R&B au hip hop de façon que isaidie kuinua na kusisimua. Ingine kitu ni mainstrument. Tulitumika Fizi compétition, tulipata contrainte sana ya mainstrument, tukaona ni ya muhimu na sisi mkatuchagua tujikaze, tuko na mainstrument de façon que iko nasaidia bale bastars kutumika nayo. Na ingine kitu tunabidi tufanye identification. Kila star wa ville ya Baraka atakuwa obligé akuwe na carte ya identification. Ile itafikia seke tukuwe reconnu kama mtu fulani ni star. Eh? Na ile macarte, s'il vous plaît, na ile macarte tutaipana kwa bure. Voilà, hiyo ndio un peu plan d'action yangu yenyewe na prévoir. Mkanipatia chance ya mimi kupita, wale wakuu viongozi wote wenye niliongea nao watafanya kazi ili sanaa yetu ya Fizi iinuke.
Kwanza na baahidi basanii ya Baraka Flava hii muyandiki. Kama mnanipa madaraka hapa saa hii journée ya leo, na tunafika tunatangaza date officielle ya remise de trophée ya nani, ya award ya Baraka Flava yenye itakuwa nafanyika kila mwaka. Award ikuwe ya heshima, hapana zile maaward za bugofa bugofa, buma compétition budogo budogo. Ifo tunakuwa nafanya award na basanii banakuwa récompensés vitu vya kabambi. Kuko matrophée zenye ziko très sensible, puisque msanii akisha travailler kazi, alifanya mwaka mzima, alienregistrer ma vidéo, alifanya nini, alidépenser à peu près ma 500, sasa inakia kuwa saa ma récompense unapatia artiste 50,000. Bile vyote biko naenda vinaua muziki yetu ya hapa. Award ya Baraka Flava ya kila mwaka tutakuwa tunafanya. Kila mwenye atakuwa anatoka meilleur artiste atakuwa anapata moto, tunafaa bras de fer na Uvira. Artiste wa Baraka Flava, artiste wa Baraka Flava atakuwa anapata trophée ya moto.
Comité ya mupya tulikuwa na wakandida wawili, tulikuwa na numéro 1 ni Legi Ali Lakano na numéro 2 ni Smato Mzee Babas. Na hapa tutaanzia chini kisha yulu. Tutaenda na watu kila catégorie tuko napata hao vike muda ishaenda, tuta publier tu wale wenye walipita. Ile ingine ma résultats zote za maana tutavipublier sasa kesho, watu wataona. Fike muda ishaenda, tutakamata tule liste ya wale wote walipita. Nadhani mwenye kwa conseiller palikuwa watu watatu, ilikuwa ni poste tatu kila catégorie. Conseiller wa kwanza alipita ni Kasuku. Alitoka, tuanze kwanza bali nombre ya bavotants, tulikuwa na bulletin zilikuwa compté ilikuwa ni 205, 215 plutôt, vote zilikuwa ziko nile zilikuwa 6. Donc kife balivote balikuwa 221. Muzile 221 bulletin ziko considéré ni 215 na zilikuwa ziko nile ni sita. Conseiller mwe tumepita naye alitoka ni Kasuku, alikuwa na 96 voix. Nilitia jina yake Kasuku. Mwingine alitoka ni Jafar Alinoti, iko na 98%. 98 voix plutôt comme pourcentage. Tunaenda Akonkwa Altesse alikuwa na 54 voix. Tunaenda ku côté ya suivi, David Issa iko na 99 voix. Tunaenda kumwingine kusuivi ni Abubakar iko na 102 voix. Ukesiere tulienda na Julien Alaki iko na 100 voix. Secrétaire adjoint ni Irenge iko na 99 voix.
Yeme.
Secrétaire ni Ali Alimasi Ali iko na 102 voix. Vice président ni Selemani Mwela PJ iko na 103 voix. Na président mwenye ana beba commission nani comité ya mupya ya Baraka Flava alitoka na 99 voix ni Legi Ali Ela. Nadhani ziko élection zenye nadhani élection tulipita mu transparence na crédibilité. Tulifanya élection zetu zilipita mu transparence na crédibilité, kwa sema tulipendelea ngambo fulani. Hii ni résultat za urne. Résultat za procédure zingine zote tutazipublier kesho ku ma page zetu zote.